Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi inaitwa Buku la Baba Mkwe iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0743 632 247 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale tuko kwenye ile baa pale Kibamba ambako Jacqueline alikuwa amefikia na yule mzee. Na yule mhudumu wa pale baa alikuwa amekuja kumnong'oneza kitu mhudumu mwenzake. Hatukujua kabisa kilikuwa ni kitu gani. Karibu sana tuweze kujua katika sehemu hii ya nne. Na ile anayoweka tu mezani, na kabla hata hajafungua ile soda, mara kaja mhudumu mwingine moja kwa moja kwa yule mhudumu ambaye alikuwa anamhudumia Jacqueline. Maajabu haya mwenzako, yani kufanya kazi kwangu kote gesti. Alikuwa anazungumza pale huyu mhudumu mwingine ambaye pia alikuwa ni wa kike kwa sauti ya chini iliyokuwa na usikivu wa kimbea mbea hivi. Umeanza sasa na wewe. Haya, niambie kwa najipigani huko ndani? Aliuliza vile huyo mwenzake, na huku alikuwa anafungua soda mezani. Umemwona yule kijana aliyeingia hapa ndani pamoja na wanawake wawili yule? Aliuliza vile yule mhudumu wa pili. Si huyu Daudi wa Mwakatobozi Trans anayekujaga na wanawake tofauti tofauti kila siku hapa ama mwingine? Alijibu vile huyu mhudumu wa kwanza. Basi leo ndo amevunja rekodi kabisa. Nimeona kabisa ameingia na wanawake wawili kwenye chumba kimoja. Na hapa nimeambiwa kwamba nikawahudumia huko huko chumbani wote. Alikuwa anazungumza vile huyu mhudumu wa pili na wote walicheka kwa pamoja. Wewe mimi sijui kabisa kama ningeweza. Labda nipatie kuanzia 50,000 kwenda juu. Alizungumza vile huyu mhudumu wa kwanza na yule wa pili akadakia. Yani aweke hapa, atoe aweke hapa. Aisee, siwezi kabisa. Alizungumza vile huyu mwingine. Na sio kwamba Jacqueline hakuelewa kabisa hiki ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapa, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ameelewa kila kitu na kustaajabishwa na kile ambacho alikuwa amesikia pia, kwamba eti kinafanyika huko ndani ya chumba kimoja, wapo ndani ya jengo la nyumba ya wageni, yule kijana mtanashati pamoja na wale wasichana wawili. Unaona sasa, mimi nilikuambia ujue kwamba hapa huwa hapa hapajai kabisa na pajua hapa. Nyumbani kwetu ni ng'ambo ya barabara tu. Ilisikika sauti ya kiume sambamba na mzee Kibamba alikuwa anakaa kwenye kiti chake na kupatiwa huduma pia. Mara baada ya muda mfupi wakaagiza chakula na kuanza kula. Hata walipomaliza waliendelea tu kuzungumza na huku alikuwa anapata vinywaji taratibu. Hamadi alikuwa anaanza kumshawishi Jacqueline kuonja pombe, na pombe aliyokuwa anamshawishi nayo ilikuwa ni pombe kali akiwa anamchanganyia na soda. Masaa manne baadaye tayari Jacqueline alikuwa amelewa vibaya mno. Hata walipoingia chumbani, kutokana na hali ya ulevi ambayo walikuwa nayo, kilichofanyika ilikuwa ni zaidi ya kufanyika. Kwa ufupi ni kwamba huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa penzi la hawa watu wawili. Safari hii Jacqueline alifanya hayo, na huku alikuwa anafahamu fika kabisa kwamba Bwana Hamadi alikuwa ni mume wa mtu mwenye watoto 6, na huku Amina mwenye umri sawa na Jacqueline alikuwa ni mtoto wa tatu, akitanguliwa na watoto wengine wawili wa kiume wakubwa tu. Penzi lao lilishamiri, na huku Jacqueline alikuwa anashibuka na mzee Hamadi mida ya mchana, na bahati mbaya kuendelea kuwepo upande wa Peter pia, ambaye nafasi yake ilikuwa ni finyu sana kukutana na Jacqueline. Na alipokuwa na bahati kukutana naye na kuomba jibu lake, alikuwa anajibiwa tu, wala usijali kabisa Peter, nitakujibu tu. Alafu hata hivyo sisi bado na wanafunzi. Sasa una haraka ya nini mimi nikupatie jibu? Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Jacqueline Lwekengo siku zote kwenda kwa Bwana Peter Kaduma, jibu ambalo lilikuwa linampatia moyo na matumaini ya kwamba anakwenda kumpata mwanamke mzuri mwenye kujitambua na mwenye kujiheshimu, hasa ukizingatia alikuwa ni mwanafunzi. Mwanzo kukutana kwao kulikuwa ni kunandwa sana, hasa ilikuwa ni kutokana na ratiba zao kupishana, kwa sababu wakati Peter Kaduma akiwa bizi na kazi za shambani, hasa siku za katikati ya wiki na kupata nafasi siku za mwisho za wiki. Lakini kwa upande wa Jacqueline Lwekengo, yeye alikuwa anatumia siku za mwisho wa wiki kukutana na Sergeant Kibamba. Walikuwa wanatumia mchana wao vyema kabisa, na wakati mwingine mpaka usiku wa saa 4 ama saa 5, kwa sababu baba yake Bwana Mshobozi alikuwa anarudi saa 7 mpaka saa 8 usiku, na wakati mwingine alikuwa anarudi asubuhi kabisa. Hiyo iliweza kutoa nafasi nzuri tu kwa Jacqueline pamoja na Bwana Hamad kufurahia penzi lao jipya ambalo lilikuwa linatoa nafasi kwa wawili hawa kila mtu kupata alichokuwa anakihitaji kwa mwenzie. Wakati mzee Hamad akiwa anafurahia kutia mwiko wake kwenye chungu kidogo chenye damu changa, huku Jacqueline alikuwa anajaribu kupapaswa na kuachwa na mzee yule ambaye licha kumudu kurudia mchezo mpaka mara mbili, lakini pia hakuwa na uwezo wa kutumia hata dakika 5 kwenye mchezo mmoja. Yeye alichokuwa anaangalia ni kwamba kila ambapo alikuwa anakutana na mzee huyu alikuwa ananunuliwa pombe na kuachwa pesa. Pesa ambayo ilikuwa imebadilishwa matumizi kutoka kwenye manunuzi ya malipo ya bili za nyumbani kwa mzee huyu, kama vile mabadiliko ya mboga na matumizi ya nguo za mke wake na watoto wake huko nyumbani kwake. Badala yake hapakuwa na matumizi ya nguo mpya kwa yeyote ule, wala hakukuwa na mbadilishano wa mboga nzuri kama zamani huko nyumbani, ambapo walikuwa wanaweza kula nyama ya ng'ombe, kuku ama hata samaki, na huku mboga ambayo ilikuwa ni kama kinogesha mlo, yani mboga za majani ya maharage, ndio sasa ilikuwa ni kama mboga kuu nyumbani huko, na huku dagaa ilikuwa inalika siku za weekend, kwa maana kwamba ndio ilikuwa ni mboga pekee. Matumizi yote haya mzee huyo Hamadi alikuwa anapeleka kwa kimada wake huyo Jacqueline. Wiki moja kabla ya kufika Krismasi ilikuwa ndio wiki pekee ambayo Bwana Peter Kaduma alianza kupata nafasi ya kuwa na muda mwingi na Jacqueline. Hiyo yote ilikuwa na kutokana na kwamba ratiba zao sasa zilikuwa sawa, kwa maana kwamba tayari Peter alikuwa amemaliza kazi za shambani kwa kiasi kikubwa, na huku upande wa Jacqueline alikuwa amepunguza kwa kiasi kikubwa kukutana na Bwana Hamad Kibamba. Chanzo kilikuwa ni hiki hapa. Ilikuwa ni mida ya mchana wa saa 7 siku moja tu mara baada ya Bwana Kibamba kumweleza Jacqueline kwamba wapunguze kukutana, kwa sababu tayari mke wake alikuwa ameshagundua uhusiano wao na alikuwa anafanya mpango wa kuwafumania kusudi akatoe taarifa ofisini kwa OCD, taarifa ambazo lazima zingekwenda mpaka kwa RPC na kumchafua RPCO, baba mzazi wa Jacqueline, ambaye licha ya kwamba alikuwa anajua vizuri tu matendo ya binti yake Jacqueline, lakini bado asingekubali kashfa kama hiyo. Na kikawaida ukiachana na kutembea na mwanafunzi, lakini pia ilikuwa ni kosa kubwa kwa askari kutembea na mtoto ama mke wa mtu ambaye bado anaishi kwenye familia husika, kosa ambalo lingesababisha kifungo gerezani kikiambatana na kufukuzwa kabisa kazi kwa aibu, kwa maana kwamba ungepigwa ngoma na matarumbeta wakati wa kufukuzwa kambini. Jacqueline akiwa nyumbani kwao sasa, akiwa anatazama filamu na huku alikuwa anatafakari kile ambacho alikuwa ameambiwa na mpenzi wake mzee Hamad Kibamba. Mara akasikia hodi kutoka mlango wa uani. Ulikuwa ndio mlango ambao mara zote huwa unatumika sana, yani kutokana na jinsi ramani ya eneo hivyo ilivyo. Ungejikuta tu umeingilia upande ule, kitu ambacho kilisababisha hata barabara ya upande wa mbele kuota nyasi. Jacqueline hakujali kabisa ile hodi, hasa ilikuwa ni kutokana na mpiga hodi kuwa ni wa kike, na hii ilikuwa ni kutokana na kutokuwa na marafiki hapa Songea. Dada wa kazi ndio aliyeenda kusikiliza hiyo hodi. Jacqueline hakuzingatia kile ambacho kilikuwa kinaongelewa upande ule, lakini sekunde chache alikuja dada wa kazi na kumweleza kwamba kulikuwa na mgeni wake. Ni kwa nini sasa haingii ndani? Aliuliza vile Jacqueline kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anaona usumbufu kuinuka kwenye kochi ambalo hili alikuwa amejilaza juu yake pale sebuleni. Yamesema kwamba hakai sana, kuna sehemu anakwenda, kwa hivyo amekuja tu kukuona mara moja. Hapo sasa Jacqueline akasimamisha filamu ambayo alikuwa anaitazama, akajiinua kutoka pale kwenye kochi na kisha alielekea nje upande wa uani ambako huko alimkuta msichana mmoja ambaye alisha kwamba alikuwa na umbo tofauti kidogo na yeye, kwa maana kwamba yeye alikuwa ni mwembamba, lakini pia alikuwa anaonekana kuwa umri sawa na wake tu, ama yule mwanamke alikuwa amemzidi umri kidogo. Mambo, alisalimia vile Jacqueline, na huku alikuwa anamtazama tu huyu mwanamke ambaye kimuonekano wake alikuwa anaonekana kama alikuwa amekwazika kwa jambo fulani hivi. Mimi sina haja hata ya salamu yako. Nimekuja hapa kukuambia kwamba uache kabisa kutembea na baba yangu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke na kumfanya Jacqueline ahisi mwili ulikuwa unasisimka na ulikuwa unashikwa na baridi la ghafla pale pale. Lilikuwa ni baridi ambalo lilikuwa limeshangaza kidogo, kwa sababu lilikuwa linaambatana na jasho karibia kila kona ya sehemu zake za siri, kuanzia makwapani, makalioni mpaka shambani kwa bibi yetu.
Jacqueline alitazama chini kwa aibu tu. Hapo ni kama ndio alikuwa anatoa nafasi kwa mwanamke huyo kutoa la kwake la moyoni. Yaani msichana kama wewe mdogo tu haoni aibu unavua nguo mbele ya mzee kama yule? Mzee ambaye amemzidi umri mpaka baba yako kabisa. Alikuwa anauliza vile huyo mwanamke ambaye alikuwa ameshika kiuno na huku alikuwa anamtazama Jacqueline ambaye alikuwa ametazama chini tu kwa aibu. Na kuuliza swali, wewe unapata wapi ujasiri wa kumtazama mzee kama yule ambaye analingana umri na babako kabisa akiwa amevua nguo? Kama sio laana ya dunia hii ni kitu gani sasa? Alikuwa anazidi kuuliza vile huyo mwanamke, na hapo dada wa kazi alitoka nje. Wewe hebu tuondoke hapa. Na nikakwambia kwamba Jackie anatembea na babako. Hebu ondoka mara moja kabla hatuja kubabua makofi sasa hivi hapa. Maana unavyoona sisi tumekaa kimya hapo, nafikiri kwamba tunafurahia ujinga wako na uzungumza hapa eh. Alikuwa anazungumza vile dada wa kazi, na huko alikuwa anamsogelea yule mwanamke ambaye ni mtoto wa Bwana Hamad Kibamba, ambaye kidogo alitishika na kurudi nyuma. Lakini huyu mwanamke akamwona dada wa kazi alikuwa anazidi kumfuata, kwa hivyo aligeuka nyuma na kisha kuanza kuondoka. Na hata kama mnanifukuza, lakini nawaambia kabisa kwamba habari ndio hiyo. Na umwambie kabisa ukweli ndugu yako kwamba aache kulala na wazee. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke na huko alikuwa anaondoka zake. Kwenda zako bwana, unamwona nani wa kulala na huyo babako? Ana kitu gani cha ajabu? Hebu toka huko. Alikuwa anazungumza vile dada wa kazi, na huko alikuwa anamtazama huyu mwanamke ambaye alikuwa ameshatembea kama mita 40 kutoka ilipo nyumba yake na Jacqueline. Kwani kuna kitu ambacho anataka zaidi ya pesa za baba tu? Yaani mpaka anasababisha baba anashindwa kabisa kulea familia yake nyumbani. Alizungumza vile yule msichana, na huko alikuwa anazidi kutokomea mbali. Hakika hiyo ilikuwa ni fedheha kubwa sana kwa Jacqueline ambaye huyu alijifungia ndani pale pale akiwa anahisi kwamba endapo angetembea hata kidogo, ama kila mtu angejua kinachoendelea juu yake na Bwana Hamad kilikuwa ni kitu gani. Zilipita siku mbili, Jacqueline alikuwa hajatoka kabisa pale nyumbani kwao hata nje. Kitu ambacho alishukuru ni kwamba hata baba yake alikuwa hajasikia ile habari ya yeye kushutumiwa na familia ya Bwana Hamad Kibamba. Siku ya tatu ndio siku ambayo aliamua kwenda kutembea zimamoto, sehemu ambayo Peter alikuwa anafanyia mazoezi ya mpira wake wa kikapu. Japo lengo halikuwa ni kumuona Peter, zaidi ni kwamba alikuwa anahisi angekutana hata kwa bahati mbaya na Bwana Hamadi, maana uwanja wa zimamoto upo karibu kabisa na makazi ya askari. Kama ilivyo kawaida ya wakati wa likizo, watu walikuwa ni wengi sana pale uwanjani ambako palikuwa na michezo ya kirafiki kati ya Mji Kati pamoja na Songea Mashariki. Na hapo wapinzani wakubwa walikuwa ni akina Eric Haule pamoja na Peter, wote walikuwa wanasoma Luhuiko Sekondari. Mchezo ulikuwa ni mzito kwelikweli, na huko mashabiki wa pande zote mbili walikuwa wanawapatia nguvu wachezaji wao, hasa ukizingatia kwamba wote walikuwa na mashabiki wengi. Mchezo ulikuwa ni mzuri wa kuvutia. Mashabiki walikuwa wanapiga kelele wakimtaja Peter na wengine walikuwa wanamtaja Eric Haule, na hasa mashabiki wa kike ambao walikuwa wanaonekana kuwa na kimbelembele, kitu ambacho kilikuwa kinamkumbusha Jacqueline maneno yake na radhi ya kule shuleni kwao Tanga. Tatizo ni kwamba hana chochote ambacho anaweza kunipa, alikuwa anajisemea vile Jacqueline ambaye alikuwa ametulia kimya tu akiwa anatazama mpira, na huku mawazo yake yote alikuwa ni namna gani atamuona mzee Hamadi siku ile. Mpira ule uliisha vizuri tu. Jacqueline akaungana na Peter ambaye huyu alikuwa tayari kumsindikiza mpaka nyumbani kwao. Leo hata sina haraka, twende mpaka nyumbani kwenu ukaoge ndio unisindikize mimi nyumbani, alizungumza vile Peter ambaye lengo lake kula kwenda nyumbani kwake na Peter ilikuwa ni kama angeonana na mzee Hamadi Kibamba hata kwa bahati mbaya. Wote walikubaliana hivyo, na wawili wale walitembea taratibu wakiwa wanakatiza mitaa ya pale laini ya polisi, na huku watu walikuwa wanawatazama kwa macho ya kila aina. Wapo waliokuwa wanaona kwamba mmoja kati yao alikuwa amekosea sana kuchagua. Kwa upande wa wanawake wengi walikuwa wamechukizwa kweli kweli kwa ujio wa Jacqueline pale mtaani. Walikuwa wanaona kama ni kama alikuwa amezima ndoto zao za kuwa katika mapenzi na huyu kijana mpendwa katika nyoyo zao Bwana Peter. Walipofika nyumbani kwa Peter, mapokezi ya Jacqueline yalikuwa ni makubwa kupita maelezo, kwa sababu kiashiria mbali kupokelewa kwa furaha na kusalimiana vyema kwa upendo hali ya juu, ungesema kwamba walijua Jacqueline angefika siku ile, kwa sababu sio tu kupewa juisi halisi ya matunda na vitafuno vizuri, lakini pia wakati wa kuondoka Jacqueline alipewa baadhi ya zawadi na kuondoka nazo. Kama unavyojua, familia ya Bwana Kaduma ilikuwa ni familia ya kikulima, kwa Kwa zawadi zao kubwa zilikuwa ni mazao ya shambani. Wewe unakuja tu hata kila siku mwanangu, alizungumza pale mamake na Peter, na huko dada zake na Peter walikuwa wanasisitiza. Jacqueline alikuwa anajisikia raha kusema ukweli, ukiachilia mbali kupokelewa pamoja na kuagwa vizuri na familia hii yake na Peter, lakini pia hata njiani walisalimiwa vizuri na kwa furaha na baadhi ya watu. Ni kweli ilikuwa vile. Kila jioni Jacqueline alikuwa anakwenda uwanjani kuungana na Peter, na mara baada ya mazoezi kuita wote wangeongoza na kuelekea nyumbani kwake na Jacqueline, na huku mara moja moja wangeanzia nyumbani kwake na Peter ndipo aelekee nyumbani kwake na Jacqueline. Ilifika wakati Jacqueline alikuwa anatoka kwao mapema na kupitia kwake na Peter, ambako kwangekaa wangezungumza na mama Peter pamoja na dada zake na Peter mpaka mida mazoezi yanapowadia, ndipo angeungana na Peter kuelekea huko mazoezi katika uwanja wa Zimamoto. Hakika ukaribu wao uliwapatia furaha na raha wawili hawa, na huku Peter alikuwa anazidi kuwa mwenye matumaini ya kwamba Jacqueline atakuwa ni wake kimapenzi siku za hivi karibuni. Ulianza kuwafanya watu waanze kuamini kwamba Jacqueline pamoja na Peter walikuwa ni wapenzi. Hata wao walipokuwa nasikia tetesi kama hizo hawakukanusha hata kidogo, bali walikuwa wanaendelea kuwa karibu na kufurahiana kama wapenzi. Kwa ufupi ni kwamba walikuwa ni wapenzi nusu, kwa sababu pale kilichokuwa kimekosekana kati ya hawa wawili ilikuwa ni kuvuana nguo zao tu na kupeana viungo vya uzazi basi. Licha ya kuwa katika urafiki na mazoea mapya kama haya, lakini hiyo haikuharibu kabisa mambo mengine, kwa sababu siku moja Bwana Hamadi Kibamba, kwa kujua kwamba afande wake ni mchelewaji wa nyumbani, ama wakati mwingine asingerudi kabisa pale nyumbani, basi na yeye akawa anaenda nyumbani kwake na Jacqueline na kuajiria kitumbua pale pale nyumbani kwake na Jacqueline, na huku dada wa kazi akiwa ni msiri wao anatunza siri hiyo. Taarifa za penzi la Peter pamoja na Jacqueline zikamfikia Bwana Mshobozi mwenyewe, ambaye kiukweli kabisa hakupendezwa nazo. Hivi wewe ndio umeamua kabisa kuwa na huyu mtoto wa fukara ambaye akili zake zimeishia kuanza kilimo cha mahindi na mboga mboga tu? Alikuwa anauliza pale mzee Lwekengo kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira na chukizo kubwa. Jamani baba, kwani nani kasema kwamba mimi niko na huyu kapuku? Mimi nazuga naye tu baba, wala siwezi kuwa naye hata mara moja, alizungumza pale Jacqueline na kumfanya baba yake atabasamu kidogo. We haya tu, jifanye unazugazuga, mwisho wa siku ujikute tayari umenasa hivyo hivyo, hata sijui utaniambia kitu gani, alizungumza pale mzee Juvent Lwekengo aka Mshobozi, akionyesha asingependelea kabisa kusikia kwamba mwanaye Jacqueline eti alikuwa yupo kimapenzi na Peter ambaye ni kijana kutoka familia ya kifukara. Likizo ziliisha na shule zilifunguliwa kama kawaida. Jacqueline alisafiri kuelekea shuleni huko Tanga na Peter naye akawasili shuleni kwao ambako alikuwa anasoma. Alikuwa ni mwanafunzi mpya wa kidato cha 4 kama ilivyokuwa kwa Jacqueline pamoja na wanafunzi wengine tu ambao hawa walikuwa kidato cha 3 mwaka uliopita na mwaka huu mpya wanaingia kidato cha 4. Na huku Peter alikuwa ni mwenye hali mpya katika masomo mara baada ya kuona kwamba mambo yake yanakwenda vizuri kwa Jacqueline, hasa ukizingatia dada zake pamoja na mama yake, ndugu na majirani pia walikuwa hawaishi kumzungumzia Jacqueline kama mpenzi wa ndugu yao Peter, na huku alikuwa na sifa na kusisitiza kwamba Peter asije kumtelekeza msichana ule na kuingia tamaa ya wanawake wengine, na badala yake ingefaa hapo baadaye waoane vizuri na kuwa mke na mume. Lakini pia jambo hili lilikuwa ni burudani kwa mzee Kaduma, yani babake na Peter, ambaye ndiye babu yake na Maximilian, ambaye bado tunasubiria kusikiliza simulizi yake hapo baadaye. Hakujua kabisa kwamba mwenzake tayari alikuwa ameshasahau kuhusu yeye. Badala yake alikuwa anamkumbuka zaidi mzee Hamad Kibamba ambaye mara kwa mara alikuwa anamtumia pesa za matumizi. Hakika kijana wetu Peter alikuwa anatamani likizo ya mwezi wa 6 ifike haraka ili kusudi akutane na Jacqueline, japo haikuwa hivyo, kwa sababu mashindano ya UMISETA yalianza mapema mwezi wa 4, ambapo kama ilivyo kawaida Peter alichaguliwa kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka mkoa, na kuwa ni mmoja kati ya wanafunzi watakaosafiri kuelekea Tanga ambako ndiko yalikofanyika mashindano hayo kitaifa kwa mwaka huu 1999. Peter alikuwa anatamani sana iwe mapema kabla shule hazijafungwa ili kusudi akielekea huko basi akutane na Jacqueline, kwa sababu ukiachilia mbali hamu ya kumwona mpenzi wake huyo, lakini pia alikuwa amechoka kuwaona wenzake wakiwa na wapenzi wao, na huku yeye alikuwa ni mpweke tu siku zote.
Japo haikuwa ni bahati yake kwa sababu safari ya kuelekea Tanga ilikuwa imeanza Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi wa sita, siku ambayo Jacqueline alikuwa anasafiri kutokea Tanga kuelekea Dar es Salaam kwa lengo la kupanda basi kusudi kurejea Songea. Mpishano huo ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu saa 11 za jioni walipishana Chalinze. Gari la kina Peter lilikuwa linatokea Morogoro na kukata kushoto kuelekea Tanga, na huku gari la kina Jacqueline lilikuwa linatokea Tanga na kukata kushoto kuelekea Dar es Salaam. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba ndio walikuwa wanapishana. Lisali 1.5 baadaye Jacqueline alishuka kutokea kwenye basi pale Ubungo, Dar es Salaam, ambapo wasafiri walikuwa ni wengi sana. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba shule nyingi zilikuwa zimefungwa kwa siku moja na wanafunzi wengi walikuwa wamepanga kusafiri kwa siku ambayo inafuata. Alishuka na kuelekea kwenye ofisi za kukatia tiketi, na kwa wakati huo sifa za mabasi ya kampuni ya Senzo Express zilikuwa ni kubwa kweli kweli, na sio tu kusafiri kwa uhakika na kwa haraka, lakini pia ukiwa ndani ya basi la Senzo ungetazama filamu na kusikiliza muziki, kwa sababu magari mengi wakati huo hayakuwa na TV ndani yake. Lakini pia kama ungepanda gari lolote la kampuni ya Senzo, lazima ungepewa soda na maji bure kabisa, na huku ukimaliziwa na pipi ya mabiskuti, tofauti na mabasi ya kampuni nyingine ambayo hayo kusitisha safari ilikuwa ni kawaida, na ukibahatika kusafiri nayo usitegemee kabisa kufika kwa wakati, wala usitegemee kupata huduma yote ya burudani wakati wa safari. Katika ofisi hizo Jacqueline alikuta mabasi yote matatu ya Senzo Express yamejaa. Kuvakamia kwenye kampuni ya Mwakatobozi ambako nako alikuta mambo ni yale yale, kwamba basi lilikuwa limejaa. Na mbaya zaidi ni kwamba kampuni hii ya Mwakatobozi ilikuwa inasafiri kwa basi moja tu kwa siku. Vipi mrembo, na leo tena umekosa tiketi? Ilisikika sauti kutokea nyuma yake ikimuuliza Jacqueline. Mwanzo kutokana na kwamba kulikuwa na watu wengi mle ndani, hakufikiria kama alikuwa anaulizwa yeye swali hilo, kwa hivyo hakujibu wala kugeuka mpaka aliposhikwa begani. Naye aligeuka na kisha kumtazama mshikaji wa bega hilo alikuwa ni nani, na hapo alimuona yule kijana wa siku ile ambaye mara ya mwisho alimuona pale Kibamba kwenye nyumba ya wageni, na alimuona alikuwa anaingia na wanawake wawili kwa mpigo kwenye chumba. Jacqueline akajikuta alikuwa na tabasamu tu peke yake. Vipi, unataka tiketi ya kuelekea wapi? Aliuliza pale kijana huyo kwa sauti tulivu, na huku alikuwa anamtazama Jacqueline kwa macho ambayo tunaweza kusema kwamba ni macho yanayozungumza. Ya kwenda Songea. Jacqueline alijibu vile swali kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anakwepesha macho yake yasikutane na macho ya kijana huyu ambayo yalikuwa na kila dalili ya uchokozi. Hapo sasa kijana huyu aliachia zinga la tabasamu. Oh, kumbe wewe ni mrembo wa Songea eh? Mbona sijawahi kabisa kukuona? Aliuliza vile kijana huyu ambaye bado mkono wake ulikuwa begani kwa Jacqueline. Mimi wasitembeage tembeage sana, ndio maana hujawahi kuniona, alijibu vile Jacqueline kwa sauti ile ile iliyokuwa na kijiaibu hivi, bila kujali watu waliokuwepo mle ndani, kwa sababu alishindwa kabisa kukaa sawa sawa, hasa mara baada ya kuhisi kinachotaka kufuata kati yake na kijana huyu kilikuwa ni kitu gani, kwa sababu hata ule mkono pale begani alihisi ulikuwa unamtekenya, japo haukuwa unamtekenya. Una kama ina ugani pale Songea? Aliuliza pale kijana huyu ambaye sasa aliacha bega la Jacqueline na akawa anasogea pale kwenye meza ya mkatishaji wa tiketi. Nakaa kwenye mtaa wa Maji Maji, huku juu karibia na Ango ni Amsi, alizungumza vile Jacqueline ambaye sasa alikuwa anamtazama kijana huyu kwa macho ya wizi. Ni kweli kabisa kijana huyu alikuwa na umbo kama la Peter vile vile, kuanzia kimo mpaka upana, japo kulikuwa na utofauti juu ya muonekano wa miili yao. Kijana huyu alikuwa ni mwenye ngozi na mikono nyororo, na huku kifua chake kilikuwa kinazidiwa na tumbo lake, kwa maana kwamba alikuwa na kijitambi kidogo. Unamaanisha kwamba pale ambapo anakaa wale makamanda au? Alikuwa anauliza pale huyu kijana ambaye ni kama Jackie aliweza kukumbuka wale wasichana pale bawa Kibamba walikuwa anataja jina la kuwa ni Daudi. Jacqueline akaitikia kwa kichwa, na kijana huyu anaacha kupekua kitabu cha tiketi na kumtazama Jacqueline. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa nani pale? Anauliza vile tena kijana huyu, na huku alikuwa anamtazama Jacqueline kwa macho ambayo yalikuwa na staajabu hivi. Mimi ni mtoto wa Juventil Wekengo, alizungumza vile Jacqueline kwa sauti ya kujiamini na yenye kujivunia hivi. He, yaani kumbe mzee Mshobozi ana mtoto mzuri kama hivi.
Unajua babako mara nyingi huwa anatusaidiaga sana yule, alizungumza vile yule kijana, na huku alikuwa anamtazama dada mkatishaji wa tiketi. Eliza, sasa hivi ni saa 11, hebu angalia kama kuna mtu hajalipia booking yake, mpatie huyo tiketi, pesa nitalipa mimi. Na kama ukikosa basi utampatia tiketi ya staff. Najua bado hajapata mtu ile. Huyo atapandia kibamba pale kesho. Alizungumza vile kijana huyo na kisha alimchukua Jacqueline na kutoka naye nje akiwa anamsaidia kubeba na mabegi pia. Mida ya saa 2 za usiku maeneo ya kitongoji cha Nguvu Mali huko Tanga kwenye viunga vya shule ya sekondari Garanos, linaonekana gari la kampuni ya Senzo Express lililokuwa limesimama kwenye majengo ya utawala wa shule hii kubwa maarufu hapa Tanga, na walikuwa wanashuka vijana wakati ya umri wa miaka 16 mpaka 20, wa kike kwa wa kiume, pamoja na walimu wao pia. Walikuwa na mabegi yao madogo madogo na kisha kujikusanya sehemu moja. Walikuwa wanasubiri maelekezo ya sehemu ambazo wanatakiwa kupumzika kwa kipindi chote ambacho watakuwa hapa Tanga wakishiriki mashindano haya ya UMISETA maalum kwa ajili ya shule za sekondari, kama ilivyokuwa kwa timu kutoka mikoa mingine. Wakati huo kuna mikoa 24 tu ikijumlisha mikoa ya visiwani pia. Kama ilivyo shule nyingine ambazo zilikaa kwa kushirikiana katika shule nyingine pale mjini Tanga kama vile Usagara, Arafa Boys, Tanga Day pamoja na nyinginezo, ndivyo wanamichezo kutoka mkoa wa Ruvuma pia walivyokuwa wanashirikiana na wale kutoka Zanzibar, na huku majirani zao walikuwa ni Tabora pamoja na Dar es Salaam ambako walifikia Tanga Day. Kumbuka kwamba shule hizo hazikuwa na wanafunzi husika, tayari walikuwa wameshafunga shule leo mapema kabisa. Kwa hivyo waliokuwepo katika shule hizi walikuwa ni wale wanaohusika na michezo tu. Wanafunzi wengine shule zao zilikuwa zimefunga. Pale Garanosi wanafunzi walionekana walikuwa wamesimama sehemu moja na mizigo yao, na huku mtindo wa usimamaji ulikuwa ni wa makundi madogo madogo. Wengine ungewaona wakiwa wawili wawili, yani wa kike na wa kiume, na wale ambao wanavunja sheria inayozuia mahusiano shuleni pia walikuwepo, tabia ambayo iliwapatia shida kina Peter ambao hawa waliamua kufa na tai za ushingoni. Wapo wanafunzi wa kike, wapo pia wa kiume ambao hawakuwa na wenzao kutokana na sababu mbalimbali. Wengi ilikuwa ni kuwaacha wapenzi wao huku ambako alitokea, na huku wachache hasa wa kike ilikuwa ni sababu kama yake na Peter kwamba hawakuwa katika mahusiano yoyote yale, na ndio maana hata hapa ungewaona walikuwa wamekaa na marafiki zao tu wa jinsia moja. Hata kama wangekuwa ni jinsia tofauti, basi ungewakuta zaidi wawili katika kundi. Peter ambaye alikuwa amesimama mita chache kutoka ambapo alikuwepo Eric pamoja na Eva akiwa pamoja na wanafunzi wengine, walikuwa wanajaribu kupiga soga za kawaida tu, na huku walikuwa na watazama wanafunzi wenzao waliotokea Zanzibar ambao hawa walikuwa na washangaa tu kutokea mita kadhaa. Yaani mwanangu, safari mimi sikubali kabisa, lazima niguse mtoto wa Kitanga, alizungumza vile moja kati ya wanafunzi wenzake na bwana Peter Kaduma. Na huku Peter alikuwa anawaza kama amemuwahi Jacqueline pale Tanga mjini ama la, licha kujua kwamba asingefanya lolote kwa Jacqueline hata kama angemkuta pale Tanga, lakini hata kumuona tu kwa siku moja tu ingekuwa ni faida kubwa sana katika moyo wake. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa na upendo mkubwa sana kwa Jacqueline. Lakini dakika chache baadaye, wakati wanapewa maelekezo ya mgawanyo wa maeneo ya kulala, ndipo sasa kijana wetu Peter Kaduma aliposikia habari za kwamba wanafunzi wa shule zote za hapa Tanga walikuwa wameshafunga shule. Hiyo ilimuumiza sana kijana wetu ambaye hakuwa na ufahamu wowote juu ya kwamba kuna mtu alikuwa anamsubiria Jacqueline kwa hamu kubwa sana huko Songea, na tena alikuwa ni mtu mzima kama babake kabisa, naye alikuwa anafaa kuwa ni baba wa Jacqueline mwenye mke na watoto wakubwa tu. Hilo hakujua kabisa kijana wetu Peter. Mida hii ya saa 2 za usiku, Peter akiwa anamwazia tu Jacqueline huko Tanga. Huku Dar es Salaam mambo yalikuwa ni bamba mkweli kweli kwa Jacqueline pamoja na kijana wetu Daudi, ambao sasa walikuwa pale Kibamba kwenye baa ile ile ambayo Jacqueline alilala na Bwana Hamad Kibamba, yani ile ile ambayo Jacqueline alimuona kijana Daudi alikuwa anaingia na wanawake wawili katika chumba kimoja cha guest. Kama kawaida, walianzia upande wa baa, walitulia kwenye viti vyao na huku alikuwa anapata bia taratibu, na huku alikuwa anazungumza kwa furaha na kucheka kwa pamoja. Ungesema kwamba ni wapenzi wa muda mrefu tu. Walikuwa wameshachukua chumba tayari ambacho wangelala usiku kucha, chumba ambacho tayari walikuwa wameshakitumia kwa mzunguko wa kwanza wa kupeana dudu, na bado walikuwa wamepanga kukitumia usiku mzima kupeana dudu na kitumbua.
Jackie, kusema kweli kabisa, licha kwamba nilishakutana na wasichana wengi sana kabla, lakini wewe nimetokea kukupenda sana. Kuanzia leo sitokuacha mpaka tufunge ndoa. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu mwenye mbwembwe za kimahaba wa kuitwa Daudi, ambaye kila mkono wake ulipokuwa anaingia mfukoni alikuwa anaibuka na noti ya shilingi 10,000 Tanzania. Alikuwa na kiwanda cha fedha kwenye mfuko huo. Alizungumza vile kijana huyu ambaye alikuwa na mbwembwe za kimahaba, ambaye kila mkono wake ulipokuwa anaingia mfukoni alikuwa anaibuka na noti ya shilingi 10,000. Utafikiri alikuwa na kiwanda cha fedha kwenye mfuko huo. Lakini tatizo nyie wanaume ni waongo sana, alizungumza vile Jacqueline, na huku alikuwa anaacha tabasamu la furaha. Yaani kama ulishawahi kudanganya, basi kuanzia sasa umempata mtu asiyekudanganya kamwe. Na kama mimi nimeshawahi kudanganya, basi kuanzia sasa sintodanganya tena. Alikuwa anazungumza pale Bwana Daudi kwa sauti tulivu iliyokuwa na uzito wa kimapenzi. Maneno hayo kusema ukweli alimpatia raha sana Jacqueline Lwekengo, ambaye hata siku moja hajawahi kusifiwa kwa kupewa maneno matamu kama haya mara baada ya kunyanduliwa. Basi sawa, ni wewe tu, alizungumza pale Jacqueline, ambaye sasa alikuwa ameshakuwa mzoefu katika suala la unywaji wa pombe. Na tena hata babangu akijua kwamba nitakuoa atafurahia sana. Unajua babangu pamoja na babako ni marafiki wakubwa sana, alizungumza pale Daudi, ambaye huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Bwana Kevin Mwakatobe, ambaye ndiyo mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Mwakatobe Trans yenye makao yake makuu mjini Songea. Daudi Mwakatobe ni kijana ambaye mara nyingi amekuwa akiishi Dar es Salaam. Hiyo yote ni kutokana na kwamba Dar es Salaam ndio sehemu ambayo alikuwa anapata vitu ambavyo alikuwa anapenda kirahisi. Yaani alikuwa anapata wanawake pamoja na starehe nyingine nyingi tu, tofauti na huko Songea ambako kupata mwanamke hata kama na yeye anakupenda ingekuchukua japo kwa uchache kuanzia siku 7. Vinginevyo ni mwezi ama miezi 3 ndipo ungeambiwa ndio nimekubali. Lakini leo kijana wetu Daudi ameonekana kumpenda zaidi msichana Jacqueline, ambaye kiukweli kabisa alipanga kuwa naye moja kwa moja kuanzia siku ya leo, na kama ikiwezekana afunge naye ndoa kabisa. Na kwa kuthibitisha hilo, ukiachilia mbali kulala pamoja mpaka asubuhi wakipeana dudu, asubuhi na mapema alihakikisha anampatia pesa kiasi cha shilingi 50,000, kiasi ambacho kwa miaka hiyo kilikuwa ni kikubwa sana cha pesa. Lakini pia alimpatia namba ya simu kwamba akiwa na tatizo ama shida yoyote basi ampigie. Na kwa kuwa ilikuwa ni simu ya mezani, alimwambia kwamba kama atamkosa basi aache maagizo. Lakini pia alimpatia na namba ya ofisini, yani stendi ya Ubungo pale, kwamba muda anaotaka kusafiri apige tu simu ili kusudi kuwaambia wamwekee siti bure kabisa. Na yeye akitoa ahadi ya kwamba atawaeleza wafanyakazi na watu wote ofisini kuhusu mahusiano yake yeye pamoja na Jacqueline. Kwa hivyo siku hiyo Jacqueline aliondoka Dar es Salaam kuelekea Songea akiwa na idadi ya wapenzi wawili ambao kwake wote walikuwa ni muhimu, kwa sababu akiwa ametoka kumpata mwanaume ambaye atafunga naye ndoa, lakini pia alikuwa anakwenda Songea kukutana na mwanaume mwingine, Bwana Hamad Kibamba, mwanamume ambaye angempatia pesa kwa kipindi hiki chote cha likizo. Japo hapo hakutegemea starehe ya dudu kutokana na Bwana Hamad kukosa pumzi katika uwanja, tofauti na ilivyokuwa kwa Daudi ambaye huyu alikuwa amemshughulisha usiku kucha kiasi cha kumfanya alale muda mwingi wa safari. Kipindi hichi cha michezo kilimkuta Swaumu akiwa Tanga, wakati Radhia alikuwa amesafiri kuelekea Pemba kusalimia babu yake. Ukichukulia mbali, bado alikuwa anasubiria mwezi wa 7 ajiunge na shule ya sekondari ya Mtwara ambayo hii inahusisha vipaji maalum, tofauti na Swaumu ambaye huyu alikuwa anakwenda kusomea ualimu huko Morogoro. Radhia alikuwa ni mmoja kati ya wasichana ambao walikuwa wametekwa moyo wake na Peter. Tayari alikuwa ameshajua uwepo wa kijana huyu kwenye timu ya mpira wa kikapu kutokea mkoani Ruvuma, na alikuwa ameshahudhuria mechi ya kwanza ya Ruvuma na Kilimanjaro na kujihakikisha kwamba kumbe ni kweli Peter alikuwepo. Siku moja Bwana Peter akiwa ametoka kumaliza mechi na timu ya mkoa wa Dodoma ya mpira wa kikapu, mechi ambayo Ruvuma ilishinda vyema kabisa, na huku ikishangiliwa na pacha wao wa Dar es Salaam waliofika nao sehemu moja, sambamba na mashabiki kutoka pale pale Tanga, yani raia ambao wanapenda michezo. Peter akiwa anaweka vifaa vyake kwenye begi tayari kuelekea kambini kwa huko Galanos, mara akasikia alikuwa anasalimiwa na msichana mmoja mrembo.
Mambo Peter. Alikuwa na msichana aliyekuwa amevalia gauni refu mpaka chini la maua maua, na huko kichwa chake alikuwa amekiziba kwa shungi fulani nzuri la kitambaa chepesi. Usoni alikuwa ameacha tabasamu pana la kupendeza ambalo hili lilikuwa linamzidishia uzuri wake. Alikuwa ameambatana na kijana mdogo ambaye huyu alikuwa ameshikilia kifurushi kidogo ambacho kilikuwa kimefungwa ndani ya boksi. Peter alibaki alikuwa ametoa macho ya mshangao. Alikuwa anamtazama tu huyu msichana, na sio kwamba alikuwa na ushangaa uzuri wake, lakini pia alikuwa anashangaa kwa kutajwa jina na msichana huyu ambaye kiukweli alikuwa ni mgeni kabisa machoni mwake. Hapo tu mambo, aliitikia vile Peter ambaye alijipatia moyo tu kwamba huyu atakuwa ni mmoja kati ya mashabiki zake waliolisikia jina lake hapa hapa uwanjani, kwa sababu huwa inatokea mara nyingi. Vipi, utakuwa bado unanikumbuka? Tulikuwa pamoja kule Morogoro mwaka jana. Alijitambulisha vile bidada huyu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na wakati mgumu sana mbele ya Peter. Ukweli Peter hakuwa na kumbukumbu yoyote na msichana huyu, kwa sababu licha kwamba kweli mwaka uliopita alikuwepo huko Morogoro, lakini ukweli kabisa hakuwa na kumbukumbu kabisa na msichana yote. Au kumbe nilikuwa nimeshakusahau na kumbe ni mwaka huu umekuja pia Tanga, eh? Aliuliza vile Peter ambaye ukweli alikuwa anajua mwenyewe kwamba hakuwa na kumbukumbu yoyote juu ya msichana huyu. Labda kuna mmoja ambaye alikuwa anacheza mpira wa kikapu na mmoja chotara ambaye alikuwa katika kipengele cha vipaji maalum ambao hata majina hakujisumbua kabisa kuwakariri, kwa sababu hakuwa na faida ya kufanya vile, kwa sababu alikuwa ameshaweka mawazo yake yote kwa Jacqueline Lukengo. Jibu hilo likamfanya huyo msichana tabasamu kidogo. Wakati wa bwana Peter alikuwa anamalizia kuweka vifaa vyake kwenye begi lake. Hapana, mimi nilishamaliza shule mwaka jana. Sasa hivi nasoma chuo cha walimu Morogoro huko, lakini huko Tanga ndio nyumbani kwetu. Alizungumza vile huyo msichana mrembo ambaye mimi na wewe tunamjua kwamba anaitwa Swaumu. Peter, twenzetu bwana. Mara ikasikika sauti ya kiume kutoka pembeni yao. Wote waligeuka na alikuwa ni Eric na Eva. Walikuwa wanaelekea kwenye basi na wakatazama lilipokuwepo basi, wakaona watu walikuwa wanapanda kwenye basi. Hapo sasa kijana wetu Eric alimtazama huyu mwanadada ambaye mpaka sasa hakuwa anamjua kabisa hata jina lake alikuwa anaitwa nani. Sasa dada, wacha mimi niwahi basi, tutaonana siku nyingine, alizungumza vile Peter na huku alikuwa ananyakua begi lake. Sawa, lakini Peter, kuna zawadi yako hapa. Najua umemisi sana vyakula vya nyumbani. Alikuwa anazungumza vile huyu msichana na huku alikuwa anachukua lile box na kumpatia Peter ambaye huyu alipokea kwa uso wa tabasamu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, hiyo itakuwa ni sehemu ya 5. Simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Baba Mkwe. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.